Eti mwanaume anasema naogopa kutekwa, naogopa kuuawa, naogopa kutekwa. Ni kweli unaogopa kutekwa, lakini kwambie jambo moja, kule kuogopa kutekwa ni kwamba umeshatekwa, kwa sababu huna uhuru. Huna uhuru. Mtu anayeogopa hana uhuru. Mtu mwenye hofu hana uhuru. Mwanaume akikosa uhuru, hata uume wenyewe unasinyaa. Mwanaume akikosa uhuru, hata tendo la ndoa hawezi. Mwanaume akikosa uhuru anakuwa mnyonge. Kwa hiyo usiseme kwamba nishatekwa, umeshatekwa. Watanzania wametekwa, nchi imekwisha tekwa, madini wanachukua watu. Wanaofaidi ni wale wachache wanaotawala. Kwa nini? Kwa sababu kwa nguvu na kwa bunduki wanaomiliki iliyonunuliwa kwa kodi ya wananchi, wameshatuteka, wameshatuteka. Tunaishi katika nchi hii kama mateka. Kila mtu hajui kama atafika kesho, kwa sababu hao waliotuteka ndio wenye uhuru wa nani avute pumzi na nani asivute pumzi, nani afe na nani asife. Naweza nikafa mimi kesho, ukafa wewe kesho. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamekwisha tuteka, wameshaharibu. Wao wana uhuru, wana uhuru wa kutuziba pumzi, wana uhuru wa kutuua, wana uhuru wa kututeka, na sisi ni mateka. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.
Wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa sisi.